Rai hiyo ameitoa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro wilayani Bukombe kwenye ziara yake ya kutatua sintofahamu ya wafuga nyuki katika pori la akiba la Kigosi, ambapo amewahakikishia usalama na kamwe hataondoa mizinga yao.
Mashine nilimwomba Profesa Silayo na ya mfuko wa misitu, mashine nimepata. Kwa nini tumeleta hapa? Kwa sababu tunajua huku kuna mgodi. Sasa lazima muelewe kwamba ile mashine tumewaletea kwa sababu swala la asali tumeliona hapa linafaa zaidi. Tatizo letu Tanzania na hasa kwenye halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti hapo na mkurugenzi, ni kukosa mipango endelevu ya matumizi ya ardhi. Kila mtu anataka kufanya kila kitu kila mahali, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yako na mkurugenzi mfanye mapping.
Dr. Ndumbaro amemtaka mkurugenzi wa halmashauri na madiwani wilayani Bukombe fedha zinazotokana hasa na mapato ya maliasili zitengwe kuisaidia idara husika kununulia vitendea kazi kama vile magari ya doria na silaha.
La pili, kwenye halmashauri nilisema kwenye budget speech na nitalisema kila ninapokwenda, halmashauri zetu hatutoi kipaumbele kwenye idara ya maliasili, kile kitengo cha maliasili tunakichukulia poa sana. Kwa katika mapato ya ndani ya halmashauri tuwezeshe. Hatuwezi kushindwa kununua pickup moja tukasema hii ni ya maliasili. Hatuwezi kushindwa kwenda kununua silaha kule Tanganyika Arms tukasema hizi ni za maliasili. Mkitaka sisi kama wizara tutakuja kuwajengea capacity zaidi, mafunzo na nini, lakini wataalamu hawa muwe nao katika ngazi ya halmashauri, kwa sababu ndio muundo.
Katika pori la akiba la Kigosi, jumla ya wananchi 1211 wenye jumla ya mizinga 138,084 kupitia vikundi 59 wamehakikishiwa mizinga yao haitaondolewa kama ombi la mbunge Doto Mashaka Biteko aliloliomba kwa niaba ya wafuga nyuki ambao watazalisha na kukidhi hitaji kwa kiwanda cha kuchakata asali kilichojengwa wilayani Bukombe mkoani Geita.